Ndugu yangu, kama kawaida Jux kazi yake ni kubaluza tu, kabaluza Nigeria na sasa hivi kaja kubaluza Watanzania.
Kabisa kabisa. Kaja kuwaonyesha bongo.
Kwa hiyo mnaambiwa wanaume mtafute sana hela.
Tafute sana hela muheshimishwe.
Hiyo ndo kauli yake Jux. Au unasemaje?
Washaheshimishwa wameambiwa.
Na kitu ambacho sasa hivi Juma Jux anachokitengeneza kwamba yeye anasema sasa hivi zawadi ndogo aliyokuwa nayo ndio ile alompa ile gari Range.
Range. Range ni zawadi ndogo.
Sasa tutegemee labda Jux anamaanisha nini?
Hapana, lakini amewamotivate watafute hela. Watafute hela.
Sasa mimi nawaza kikubwa angeleta nini yani?
Twende moja kwa moja.
Moja kwa moja iko hivi. Kitu ambacho tumekutana nacho sana kwenye comments nyingi kwenye harusi ya Juma Jux ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz kaingia peke yake?
Na Zuchu pia aliingia peke yake, si ndio?
Peke yake. Kwa nini watoto pale kama Jinako kaongoza na mama watoto?
Ndio, kila mtu.
Aikana na Real pale walikuwa wote.
Kila mtu.
Baba Levo naye alikuwa na mama pale. Diamond kakwama wapi? Yaani kulikuwa kuna shida gani labda unahisi?
Ishu ni moja kwamba tulizoea kwenye harusi ya kwanza ya Jux wakati anaenda kumuoa Kiislamu, walitoka wote ndani kabisa tukaonyeshwa. Kwa hiyo hili jambo ilibidi kama wangelimaliza wote, lakini lisiwe kama vile, na inaonekana Zuchu hakupenda sana kuja kwenye shughuli.
Yes. Na nahisi za ndani ndani labda pengine watu wanavyosema, mimi nazibia tu kwamba bidada bwana. Bidada Alia, so unajua bibi dada Alia pale ndo aliwekwa kama red carpet pale ya Wasafi kuweza kuoji.
Yeah.
Kwa hiyo
Hivi red carpet inaweza ikamzuia Zuchu asiweze kuwa na Diamond?
sikiliza nikupe za ndani ndani, wewe unaambiwa kwamba Bibi Alia bwana kipindi cha nyuma alishakuwaga mahusiano na Diamond Platnumz na Zuchu kama ameiba.
Najua ya.
Sio, ushanielewa? Kwa sawa, upendo unaweza ukawepo ile shoga yangu, unajua Teddy, lakini kimoyomoyo lazima binadamu au mimi nadhani ndani wanasema kwamba kuna muda ile labda chibu, unajua mtu wa kukumbushia unajua kwa ex.
Na jana wakusubiri hapo ulichosema hivyo umenikumbusha. Jana wakati anaongea pale anampa ushauri Jux, ulimsikia akisema kwamba mimi bwana kuoa sio mambo yangu. Kama unavyojua naweza nisikushauri sana, lakini wewe mwenyewe unaelewa nini kinachofuata. Afu hapo hapo wakati wa performance tukaona amempiga dongo Zuchu tena.
Yeah.
Wenzako waolewa, we uolewi kwani we? Unaujua wimbo hakuna?
Kwani unaweza lile dongo la Zuchu?
Lile dongo bwana, lile dongo, lile dongo.
Lakini kumbuka alisema kwamba Zuchu amemtosheleza bwana, kila kitu anampa.
Umesema Alia alikuwepo pale. Alafu wale pia interview yao walipofanya pale ilikuwa ya kinafiki. Eti oh, tutegemea lini kumuona bwana Diamond Platnumz akifanya kitu kikubwa kama hiki? Umeona Diamond alichokijibu?
Lakini anasema kwamba angeingia pengine labda na Zuchu kwenye red carpet, ali asingejisikia vizuri na ile asingeweza kuperform vizuri.
Kwani ni mtu na mke mwenzake? Kwani ni mtu na mke mwenzake?
Sasa wameshare baby, wameshare baby.
Wameshia baby, mapenzi si yalishaisha jamani.
Wewe utajuaje? Wewe mtu wa matukio wewe.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond Platnumz ni atakuwa anatembea na kina Voice pembeni, Estukizi. Akibadilisha hapa yupo na yule Jamal sijui bouncer wake Onesmo.
Unajua mimi by the way, hasa kama hatuwapendi tunawapenda, ila ni vile tu mimi binafsi kama shabiki wa Zuchu ambaye namkubali na ni msanii wangu ambaye namappreciate sana, nilimwona kama ameboreka kwenye table peke yake, alikuwa tu pale na mtu mwingine tofauti, unajua zile.
Hakuwa happy. Alijitahidi kusmile lakini hakuwa happy.
Lakini Diamond yeye alichangamka kutokana na crew alokuwa na ukiachana.
Ni mtu mkubwa. Yule kwanza tu ni mtu mkubwa, anafuatwa na kila mtu. Kila mtu anataka amshike Diamond mkono.
Kwani Zuchu hataki wewe, Zuchu hajafuatwa?
Kila mtu anataka amsalimie Diamond. Amefuatwa, lakini Diamond ni Diamond, Simba ni Simba.
Wewe unaijua icon ya Zuchu wewe Tanzania?
Pale unawakilisha dunia. Sawa.
Wewe unadhani Diamond siku akampoteza Zuchu inakuwaje?
Ushasema wewe shabiki yake Zuchu.
Asikiliza sasa nikwambie. Kwa pale Diamond Platnumz alikuwa na ile crew, kuna Rayvanny pale, kuna Estokiz, kuna Ommy Dimpoz. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa comfortable kuenjoy, lakini mama la mama hajamtendea haki bwana.
Alafu
Hebu hujamtendea haki brother.
Na ulivyosema hapo kuna Rayvanny, kuna nani hivi, uliona ile Diamond alivyofika kwenye ile meza alivyokuwa anasalimia akauruka mkono wa Rayvanny.
Alifanyaje?
Rayvanny alimchangamkia kabisa, anamwambia wewe jamaa, wewe jamaa. Hapo akafanya hivi. Akafika kwa shemeji yake kwa Harmonize wa zamani. Akamsalimia kweli vile amekataa mkono wa Rayvanny. Kuna nini?
Hapo mimi mwenyewe najiuliza kuna nini? Pengine labda hii album mpya aliyotoa na kina Marioo na Harmonize.
Labda sio album, nyimbo. Si ile nyimbo?
Ni nyimbo ile ya Pere.
Nyimbo. Tembo, si unajua tembo? Tembo na chui, simba hapendi.
Labda pengine ndio maana alinanili. Anyway, hizi ni comments tu za watu tunazichukua.
Mbuga.
Sisi kama PMTV2 tunakuletea hapa mezani, alafu wewe hapo uende ukaeke pale ma comment yako.
Yep.
Nenda ka drop comment, wewe kwa binafsi ikitokea hapo umemwona Zuchu utamshauri nini? Na kwa nini Diamond hataki kuoa? Wewe unadhani nini eh?
Lakini pia Diamond kama hamtaki Zuchu jamani amuache, au Zuchu kama anaona apendwi
Mi nataka sasa shabiki aende ka drop comment pale atoe ushauri, au sio?
Sawa.
Ila tunaendelea kukumbusha stories zote za mjini utazipata hapa hapa kwa Teddy Allen na kwangu mimi Zuchilo.
Kabisa. Zuchu.
Kaya kikubwa tu hakikisha umesubscribe na ubonyeza ile alama ya kengele.
Alama kengele.
Ila ninachotaka kuambia exclusive interview yale yote yanayoendelea mjini tutakuletea hapa ya ndani ndani, au sio?
Kabisa kabisa.
Basi sana tena next time, muda na wakati kama huu. Bye bye.
Bye.